Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ninapokuletea tafakari ya Dominika hii ya 22 ya mwaka A wa Kanisa. Na ujumbe wetu siku ya leo unasema usibebe peke yako, beba pamoja na Yesu. Usibebe peke yako, beba pamoja na Yesu. Unajua, ningetaka tuanze kwa kujiuliza swali hili ambalo inawezekana ni rahisi sana kulitamka, lakini labda jibu lake linaweza kuwa ni gumu kidogo, kwamba hivi huyu Yesu, je, tunampenda tu au tuko tayari kumfuata pia? Na kama tuko tayari kumfuata pia, je, niko tayari kubeba kile alichokibeba? Niko tayari kubeba msalaba kama alivyobeba? Unajua, ningeweza kukuambia hivi, mahusiano yetu na Yesu yana level tatu, yako kwenye level tatu. Level ya kwanza kabisa ni kumpenda, ni kumpenda yeye. Alafu level ya pili ni kumfuata, na level ya tatu ni kubeba msalaba pamoja naye. Unajua, ngoja nikwambie kwa namna hii, ni rahisi sana kusema Yesu nakupenda wakati mambo yako yanaenda vizuri. Ni rahisi sana kusema Yesu nakupenda wakati watoto wako wako salama. Ni rahisi kusema Yesu nakupenda wakati afya yako ipo vizuri, ndoa yako iko vizuri, biashara yako inaenda vizuri, kazi yako inaenda vizuri. Ni rahisi sana kusema Yesu nakupenda wakati kila kitu kwenye maisha yako kinaenda vizuri, hata sala zako zenyewe unaona kwamba zinajibiwa vizuri. Ni rahisi sana kusema Yesu nakupenda. Ni rahisi kuimba ukasema Mungu ni mwema. Ni rahisi sana kusema Bwana ni mwema wakati tunapokea taarifa nzuri. Lakini swali linakuja, je, kwamba bado tunakiri kwamba Mungu ni mwema hata wakati mambo yanapokuwa kinyume na matarajio yetu? Je, ni kweli bado tunakiri Yesu ni mwema au tunampenda Yesu hata wakati mambo hayaendi kama tulivyotarajia au kama tulivyotaka? Ningekuuliza kwa namna hii kwamba je, bado unamtafuta Yesu hata wakati ambapo maisha hayajaenda kama ulivyotegemea au ulivyotarajia? Ni kweli bado unamtafuta Yesu hata wakati ambapo umesali kwa muda mrefu sana juu ya jambo fulani, alafu unaona ni kama hakuna kinachobadilika, badala ya hali kuwa nzuri ndio inazidi kuwa mbaya. Je, bado una ujasiri wa kusema Yesu ni mwema na kwamba unampenda na uko tayari kumfuata? Je, bado uko tayari kumfuata Kristo katikati ya changamoto kali ya ndoa yako, au katikati ya changamoto kali ya biashara, au katikati ya changamoto kali ya kazi? Uko tayari kumfuata Yesu? Vipi wakati biashara yako inayumba? Uko tayari kuendelea kumfuata Yesu? Ndugu zangu, hapo ndipo ambapo imani inakuwa zaidi ya maneno, zaidi ya maneno, kwa sababu kama nilivyokuambia, kumpenda Yesu wakati kila kitu kinaenda vizuri ni rahisi sana bwana. Lakini swali ni kwamba mambo yanapokuwa tofauti na matarajio yangu, Yesu anapokwenda tofauti na matarajio yangu, je, ninabaki naye? Na hapa ndipo tofauti inakuja ya kumpenda Yesu na kumfuata Yesu inapoonekana. Sasa ukisoma injili ya leo kwenye kutoka kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 21 mpaka wa 27 ndipo injili ya leo inapotoka. Na injili hii inatupa mfano mzuri sana, mfano mzuri sana kupitia Petro, mfano mzuri sana. Unajua, Dominika iliyopita tulimsikia pia kuhusu Petro, na katika Dominika ile Petro ningeweza kusema alikuwa ni superstar kwa sababu alifanya kitu kikubwa sana. Alipoulizwa na Yesu, ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akajibu kwa ujasiri kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakumbuka Yesu alimpongeza akasema, heri wewe Simon Bar-yona, heri wewe Simon mwana wa Yona. Kisha akamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hebu fikiria, Petro ana shine, ni kama vile Petro ameinuliwa. Yesu anamwambia nitakupa na funguo za ufalme wa mbinguni. Dominika iliyopita. Sasa hebu twende kidogo, tafakari kidogo, sogea kidogo kwenye Dominika hii. Dominika iliyopita Petro alikuwa superstar. Alijibu vizuri sana Dominika ile. Alisifiwa sana na Yesu. Na hata Yesu alimuita mwamba. Tunakumbuka alimuita mwamba. Lakini Dominika hii ya leo ni mistari michache tu.
Baada ya Injili ya Dominika iliyopita, mistari michache tu, Petro huyu huyu ambaye alisifiwa akawa mwamba, leo anakutana na kitu ambacho hakukitarajia kabisa, wala hakujiandaa kwa ajili ya hicho. Maana ghafla Yesu anaanza kuambia wanafunzi wake kwenye Dominika hii, kwenye somo hili la Injili, anawaambia kwamba ni lazima aende Yerusalemu, ni lazima ateseke, ni lazima auawe, atauawa na siku ya tatu atafufuka. Petro anashtuka. Petro anashtuka kwa sababu huyu ndiye Masiha ambaye alikuwa amemkiri tu muda mfupi uliopita kwenye masomo ya Dominika iliyopita. Alafu ghafla anasikia Yesu anazungumza juu ya mateso, anazungumza juu ya kukataliwa, anazungumza juu ya kifo. Petro anashindwa kuunganisha haya mambo mawili. Anashindwa kuunganisha Kristo na mateso. Anashindwa kuunganisha Masihi na kukataliwa. Anashindwa kuunganisha mwana wa Mungu na kifo. Anashindwa. Kwa Petro hayo hayaendani hata kidogo. Ndio maana Petro aliposikia hayo Yesu anayosema, akamchukua Yesu pembeni, akamwambia, Bwana, hasha, hayo hayatakupata kabisa. Akamhakikishia, Bwana, hayo hayatakupata. Ndio maana Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu Shetani. Sasa hapa kuna jambo lazima tujifunze ambalo ni la muhimu sana. Petro hakusema hivyo kwa sababu anamchukia Yesu. Hapana. Petro alisema hivyo kwa sababu alikuwa anampenda Yesu sana. Hilo tunajua. Alikuwa anampenda Yesu sana. Hataki kuona Yesu akiumia. Hataki kuona Yesu akiteseka. Hataki kuona mtu anayempenda anapitia hayo yote. Anateswa, anauawa, anasulubiwa, anauawa, anakufa. Petro hakutaka kuona hayo. Kwa hiyo tatizo la Petro sio kwamba hampendi Yesu. Tatizo la Petro ni kwamba upendo wake kwa Yesu ulikuwa bado haujakomaa kuwa ufuasi. Ulikuwa bado haujakomaa kuwa ufuasi. Petro anampenda Yesu, lakini Petro alikuwa bado hajaanza kujifunza kumfuata Yesu. Ndio maana nimekwambia kuna tofauti ya kumpenda Yesu na kumfuata Yesu. Unaweza kumpenda Yesu ukawa bado hauko tayari kumfuata Yesu. Petro alikuwa ni kweli anampenda Yesu, lakini alikuwa hayuko tayari kumfuata Yesu kwa sababu ufuasi wake ulikuwa bado haujakomaa, ule upendo wake ulikuwa bado haujakomaa wa kuweza kuwa mfuasi, kuweza kuwa ufuasi. Na ndio maana Petro anaogopa, anashangaa. Manake Petro anataka Yesu ambaye ni Kristo, lakini hataki Yesu ambaye anakwenda Golgotha. Alikuwa hayuko tayari kwa huyo Yesu. Petro anataka utukufu, lakini hataki Golgotha. Petro anataka ushindi, lakini sio mateso. Petro anataka taji, lakini hataki kuona msalaba. Sasa hakuna ufuasi ambao hautaki Golgotha, hakuna ufuasi ambao hautaki mateso, hakuna ufuasi ambao hautaki msalaba. Sasa injili ya leo inatuacha na swali ambalo hatuwezi tukamwachia Petro peke yake. Hatuwezi tukamwachia Petro peke yake. Na hili swali ni hili kwamba je, mimi namtaka Yesu wa aina gani? Hivi unamtaka Yesu wa aina gani? Wewe ni shabiki wa Yesu wa aina gani? Je, namtaka Yesu anayebariki tu? Namtaka Yesu anayejibu maombi yangu tu tena kwa haraka kama ninavyotaka mimi? Namtaka Yesu anayefungua milango tu? Au namtaka Yesu anayefanya mambo tu yaende sawasawa na mimi ninavyotaka? Au ninamtaka Yesu kwa sababu ni Yesu? Namtaka Yesu kwa sababu ni Yesu, hata wakati simwelewi, hata wakati mambo hayaendi kama nilivyopanga, bado namtaka. Sasa hilo ndilo swali ambalo injili ya leo inatuletea, kwa sababu ndugu zangu, inawezekana kabisa kumpenda Yesu, lakini bado tukawa hatujajifunza kumfuata Yesu. Naomba nieleweke vizuri hapa. Inawezekana kabisa tukawa tunampenda Yesu sana, lakini je, tuko tayari kiasi gani? Tumejifunza kiasi gani kuwa wafuasi, kuwa disciples, kuwa wafuasi? Tumejifunza kiasi gani? Tuko tayari kiasi gani? Na pengine ndugu zangu, leo naomba tusimhukumu Petro kwa haraka sana, kwa sababu Petro huyu anaishi ndani yetu pia, Anaishi ndani ya kila mtoto. Sasa yako mambo matatu leo ningependa tuyazungumze, tuyatazame kwa kifupi, mambo matatu. Jambo la kwanza ni hili, ndugu zangu, usimfuate Yesu kwa masharti yako. Ngoja nirudie, usimfuate Yesu kwa masharti yako. Usimfuate Yesu kwa masharti yako. Hilo ndilo jambo la kwanza tunalojifunza katika Injili ya leo. Kama kweli tunataka kumfuata Yesu, ndugu zangu, kama kweli tunataka kumfuata Yesu, lazima tumruhusu Yesu awe mbele yetu. Tatizo la Petro halikuwa kwamba hampendi Yesu, kama nilivyosema. Petro alikuwa anampenda Yesu sana, lakini tatizo lake ni kwamba alitaka kumfuata Yesu, lakini kwa njia ambayo yeye Petro aliona ni nzuri. Anataka kumfuata Yesu kwa njia yake. Yesu anasema lazima niende Yerusalemu. Yesu anasema lazima niteseke. Yesu anasema lazima niuawe, lazima nife, na siku ya tatu nifufuke. Petro anaposikia hayo anasema hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kwa nini Petro alisema hivyo? Ni kwa sababu katika mawazo yake Yesu ni Masihi. Anamjua Yesu kama ni Masihi, na kwa Petro Masihi hatakiwi kushindwa, Masihi anatakiwa kushinda. Kwa Petro, idea alionayo, Masihi anatakiwa kuwa na nguvu. Masihi hawezi kuteswa teswa kirahisi tu. Kwa Petro, Masihi anatakiwa kutawala. Sasa Yesu anapozungumza juu ya mateso, anapozungumza juu ya kukataliwa, anapozungumza juu ya kifo, hiyo picha haiingii kabisa kwenye akili ya Petro. Petro tayari ana picha ya jinsi ambavyo Yesu anapaswa kuwa. Petro ana hiyo picha. Na hapo ndipo tatizo letu, ndugu zangu, pia linapoanza. Ndipo tatizo linapoanza. Kwa sababu badala ya Petro kubadilisha mawazo yake ili yaendane na mpango wa Mungu, anataka Yesu ndio abadilishe mpango wake ili aendane na mawazo yake yeye Petro. Na mara nyingi, ndugu zangu, na sisi tunafanya hivyo, tunafanana hivyo. Ni kweli tunampenda Mungu, ni kweli tunasali, ni kweli tunaenda misa, tunaenda kanisani, lakini ndani yetu tayari tuna picha ya namna ambavyo Mungu anapaswa kuendesha maisha yetu. Tuna hiyo picha na tunataka kuishikilia. Ni kama vile tunampangia Mungu kwamba Mungu, hii ndio kazi ninayotaka. Mungu, hii ndivyo ninavyotaka familia yangu iwe. Mungu, hivi ndivyo ninavyopaswa afya yangu kuwa. Mungu, hivi ndivyo watoto wangu wanavyotakiwa kuwa. Nataka sala yangu ijibiwe namna hii na namna hii. Ni kama tunampangia Mungu. Alafu maisha yanapokwenda tofauti na tulivyopanga, tunachanganyikiwa, tunaanza kuumiwa, tunasema lakini Mungu nilikuomba, lakini Mungu nilikuomba, kwa nini umeniacha na umekuruhusu ili litokee? Mungu, nilifikiri kwamba nikiwa pamoja na wewe mambo yatakuwa tofauti. Tunaanza kulalamika namna hiyo bila kujua tunafanikiwa, bila kujua mafanikio yetu hayaji kwa kufanya kile tunachotaka sisi, lakini tunafanya kile ambacho Mungu anataka tukifanya. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya kile kile ambacho Petro alikifanya. Tunamchukua Mungu pembeni na tunaanza kumweleza jinsi ambavyo tunataka maisha yetu yawe. Tunamchukua Mungu pembeni kama Yesu alivyomchukua Yesu, kama vile Petro alivyomchukua Yesu pembeni, akaanza kumweleza jinsi ambavyo hayo mambo hayawezi kumpata. Na hapo, ndugu zangu, ndipo swali linakuja kwamba nani anamfuata nani? Nani anamfuata nani? Je, ni mimi ndiye namfuata Yesu au ninataka Yesu ndio anifuate mimi? Je, ni mimi ninatafuta kufanya mapenzi ya Mungu au ninataka Mungu athibitishe mapenzi yake kwangu, athibitishe mapenzi yangu? Ni mimi nafuata mapenzi ya Mungu au nataka Mungu afuate mapenzi yangu? Na ndio maana jibu la Yesu kwa Petro lilikuwa ni kali sana. Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu shetani, rudi nyuma yangu. Ndugu zangu, ni jambo zuri sana kama tukilielewa hili. Yesu hamwambii Petro ondoka kwangu, hapana, anamwambia nenda nyuma yangu. Hamwambii ondoka kwangu, anamwambia nenda nyuma yangu.
Kwa maneno mengine, Yesu anasema Petro, rudi kwenye nafasi yako ya mwanafunzi. Usijaribu kuniongoza cha kufanya. Mimi ninajua njia, wewe unifuate mimi tu. Basi rudi nyuma yangu, usiende mbele yangu Petro. Ndio maana huoni, ndio maana huoni. Huenda ndugu zangu, hilo ndilo neno ambalo baadhi yetu pia tunahitaji kulisikia kutoka kwa Yesu. Rudi nyuma yangu. Acha Mungu awe Mungu, rudi nyuma yangu. Acha Yesu awe mbele, wewe rudi nyuma. Huhitaji kuelewa kila kitu ili kumfuata Mungu, wewe rudi nyuma tu. Huhitaji kuona mwisho wa safari ili kuchukua hatua ya imani. Hapana. Wakati mwingine imani, ndugu zangu, ni kama kusema vile, Bwana, ninajua hii sio njia niliyoitaka, hii sio njia niliyoipanga Bwana. Ninajua sielewi kwa nini umeruhusu hili litokee, lakini kama wewe uko mbele yangu Bwana, niko tayari kuendelea kutembea na wewe. Hiyo ndio imani, ndugu zangu. Ndugu zangu, kumfuata Yesu sio kumwambia Yesu kwamba aende tunakotaka sisi. Hapana. Kumfuata Yesu ni sisi kwenda anakotupeleka yeye. Kwani maandiko yalisemaje kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26? Mtu akinifuata, mtu akitaka kunifuata na aje kwangu, mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Yesu hajasema mahali mtumishi wangu yupo na mimi nitaenda. Anasema mahali mimi nipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Mtu akinitumikia na anifuate, pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Kwa hiyo leo tujiulize ndugu zangu, je, ninamfuata Yesu kweli au ninataka Yesu afuate mipango yangu? Ninataka nini? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, kumfuata Yesu kunaweza kukugharimu. Hilo lazima ujue. Kumfuata Yesu kunaweza kukugharimu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia, ile sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 6, wa 9. Hili somo linatuonyesha upande mwingine muhimu sana tunapomfuata Mungu. Ni kwamba kumfuata Mungu kuna gharama, kuna lebo ya gharama. Tunakutana na nabii Yeremia hapa. Unajua nabii Yeremia hakujichagua kuwa nabii, hakujichagua mwenyewe. Ni Mungu alimuita kuwa nabii, na ni Mungu alimtuma kwenda kusema ukweli wote kwa watu wake. Lakini tatizo ni kwamba ujumbe ambao Mungu alimpa haukuwa ni ujumbe ambao wale watu walitaka kuusikia. Wale watu hawakutaka kusikia kabisa ujumbe ambao Yeremia alikuwa amepewa na Mungu. Alitumwa kwa watu ambao walikuwa wameshaanza kwenda mbali kabisa na Mungu. Huko ndiko Yeremia anakotumwa. Alitumwa kuwaonya kuhusu maamuzi ya maisha yao, kwamba jinsi ambavyo maisha yao yalivyokuwa, maamuzi waliokuwa wanafanya yangewapeleka kwenye maangamizi. Kwa hiyo Yeremia anatumwa kwenda kuwaita hawa watu warudi kwa Mungu. Lakini sasa sikiliza, badala ya watu kumsikiliza Yeremia, ukumbuke ametumwa na Mungu, ametumwa kwa amri ya Mungu, kwa mamlaka ya Mungu. Lakini badala ya watu kumsikiliza Yeremia, ghafla wanamgeukia yeye, wanamgeukia, wanaanza kumcheka, wanaanza kumdharau, wanaanza kumkataa, na hata walifika mahali wakaanza kumtesa. Wanamtesa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujumbe aliyokuwa amebeba. Wanamtesa kwa sababu gani? Kwa sababu ametumwa na Mungu. Sasa hapa ndipo ndugu zangu, tunaona kitu ambacho wakati mwingine huwa ni kigumu sana kukielewa, kwamba Yeremia alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, lakini bado alikuwa anaumia. Hapo ndo nataka uone, pamoja na kwamba alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, lakini bado alikuwa anaumia. Unajua, mara nyingi sana tunafikiri kwamba nikimfuata Mungu basi kila kitu kitakuwa sawa, nikisali sana basi matatizo yatapungua, nikifanya mema watu wote watanipenda. Ndivyo tunavyofikiri kwamba nikimtumikia Mungu basi atanilinda nisipitie magumu, atanilinda na familia yangu itaenda vizuri, watoto wangu wataenda vizuri, sijui mke wako ataenda vizuri, sijui mume wako atakuwaje. Tunafikiri hivyo, lakini ndugu zangu, maisha ya Yeremia yanatuambia sio kila wakati.
Sio kila wakati. Unaweza kuwa unafanya jambo lililo sahihi, lakini watu wakakuelewa vibaya, wakakuelewa vibaya. Unaweza kusema ukweli, lakini huo ukweli ukakugharimu sana, ukapoteza marafiki, ukapoteza hata kazi, kwa sababu umesimamia ukweli ambao ni mapenzi ya Mungu. Unaweza kusamehe kila mara mtu huyo huyo, lakini huyo huyo ndo akawa bado anaendelea kukuumiza kila siku. Ni mume wako, ni mke wako, huyo huyo ndo akawa anakuumiza kila siku. Unaweza kuwa mwaminifu sana kwenye ndoa yako, lakini bado ukapitia maumivu magumu na makali sana. Unaweza kujitahidi kulea watoto wako kwenye misingi mizuri ya imani, lakini wakati mwingine bado akakengeuka. Unaweza kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, lakini ukajikuta wakati mwingine bado unapitia kwenye kipindi kigumu sana. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni hiki kwamba kufanya mapenzi ya Mungu hakumaanishi kwamba hutalia. Unanielewa kitu nasema? Kusimama kwenye mapenzi ya Mungu hakumaanishi kwamba hutalia. Yeremia alilia. Alifika mahali akachoka kabisa. Ndio maana anasema kwenye somo hilo, sitamtaja Mungu tena na wala sitataja jina lake tena. Yeremia anasema hivyo. Kwa lugha rahisi, Yeremia anasema imetosha, nimechoka, sitaki tena. Alifika kwenye hali hiyo. Anasema nimechoka. Anasema imetosha, sitaki tena. Lakini kuna jambo ningependa tulione hapa. Somo hili, unajua ili somo halimuexpose Yeremia kama mtu asiye na imani kwa sababu amechoka. Hapana. Lakini ili somo linatuonyesha mtu wa Mungu ambaye amefika mwisho wa nguvu zake, amechoka. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye unanisikiliza sasa hivi, umefika kwenye wakati kama wa Yeremia, umefika kwenye hali kama ya Yeremia. Ni kweli umesali sana, ni kweli umevumilia sana, ni kweli umesamehe sana, ni kweli umejaribu sana, umejaribu mno, ni kweli umeibeba familia yako sana kwa muda mrefu sana, ni kweli umekuwa strong kwenye kila kitu, lakini bado mambo yanakuwa magumu. Umefika mahali unasema moyoni, Bwana, nimechoka, nimechoka. Sasa usiogope, hiyo haitokei kwako tu, haitokei kwako tu ndugu yangu. Wakati mwingine hata wale watu ambao wanampenda Mungu huwa wanafika mahali wanachoka. Inawezekana upo kanisani, unaimba kweli kweli, unatabasamu sana, unasalimia kila mtu vizuri sana, lakini ndani yako kuna vita kali ambayo hakuna mtu mwingine anayejua. Ni wewe na Mungu tu, ni wewe na Mungu tu. Unajitutumua kweli, lakini ndani yako kuna vita kali sana. Sasa Yeremia alikuwa kama wewe, alikuwa kama wewe, lakini kuna kitu ndani yake, ni kama vile Mungu alikuwa anamtia nguvu. Kuna kitu kilikuwa ndani yake. Maana Yeremia anasema nataka kuacha, lakini kuna kitu ndani yangu ambacho hakiniruhusu kuacha. Nataka kuachana na hii kazi ya Mungu, lakini kuna kitu ndani yangu hakiniruhusu kuacha. Ni sawasawa na wewe kwamba umefika mahali unataka kuachana na hiyo ndoa, lakini kuna kitu ndani yako hakikuruhusu kuacha. Unataka kuachana na huyo mke, kuna kitu ndani yako hakikuruhusu kuacha. Unataka kuachana na huyo mume, lakini kuna kitu ndani yako hakikuruhusu kuacha. Kuna kitu tu. Unataka kuacha imani kabisa, uache kusali, lakini kuna kitu ndani yako hakikuruhusu kuacha. Unataka kuacha kwenda misa, kwenda jumuiya, lakini kuna kitu ndani yako hakikuruhusu kuacha. Huo ndio ule moto wa Mungu ndani yako, ndio huo moto uliokuwa ndani ya Yeremia. Maumivu yalikuwa makubwa ndio, lakini Mungu ndani yake alikuwa mkubwa zaidi kuliko hayo maumivu. Kukataliwa kulikuwa painful, lakini wito wa Mungu ulikuwa deep, deep zaidi. Sasa Yeremia hakuendelea kusonga mbele kwa sababu mambo yalikuwa yamebadilika, yakawa rahisi, yakawa mazuri. Hapana, aliendelea kwa sababu Mungu alikuwa ameshika moyo wake, ameshika moyo wake. Na ndio maana kuna tofauti, ndugu zangu, nimekwambia kuna tofauti kati ya kumpenda Yesu na kumfuata Yesu. Kumpenda Yesu kila wakati, wakati mambo kila kitu kiko sawa, ni rahisi sana, lakini kumfuata Yesu ni kufika mahali kuwa kama Yeremia, Kufika mahali alipofika Yeremia na kusema, Bwana nimechoka, lakini sikuachi. Bwana nimechoka, nimeumia, lakini bado nakushika mkono, sikuachi. Yaani kumfuata Yesu ni pale kuwa kama Yeremia alipofika mahali anasema, Bwana sielewi kinachoendelea kwenye maisha yangu, lakini bado nakuamini tu. Hapo ndipo kumfuata Yesu, kwamba sio lazima ujue kila kitu. Ni kule kusema, Bwana ninajua nimekuomba sana, hujajibu ombi hata moja, lakini bado nakuabudu. Huko ndiko kumfuata Yesu, ndugu zangu. Ndugu zangu, hiyo ndio imani iliyokomaa. Kuwa na imani, ndugu zangu, hakumaanishi kwamba hutalia, hapana. Kuwa na imani hakumaanishi kwamba hutachoka, hapana. Ila hata baada ya kulia bado utarudi kwa Mungu. Baada ya kuchoka bado unasema, Bwana niende kwa nani? Wewe ndiwe unayo maneno ya uzima wa milele, sina mahali kwa kwenda kwingine. Sasa inawezekana kabisa umejikuta kwenye mahali ambapo unaona kama umefika mwisho. Umejikuta kwenye hali ambayo umefika mwisho. Ugonjwa umekufikisha mahali ambapo unaona umefika mwisho. Umechoka na maisha, umechoka kusali, umechoka kusubiri. Kumbuka ndugu zangu, somo la Yeremia leo halikwambii kwamba usichoke, hapana. Hili somo la kwanza halikwambii kwamba hutachoka, hapana. Linakwambia kwamba usiache uchovu wako, uzime kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usiache huo ugonjwa, uzime ule mwanga wa imani ndani yako, kwa sababu pale unapoona nguvu zako zimeisha, kumbuka neema ya Mungu bado haijaisha. Pale unapoona nguvu zako zinateketea, kumbuka neema ya Mungu haiteketei. Nguvu zako zinapoisha, neema ya Mungu haiishi. Yeremia alitaka kuacha, lakini Mungu ndani yake hakumwacha. Ndugu zangu, hilo ni jambo la pili, naomba tulifahamu sana. Jambo la tatu na la mwisho, msalaba sio mwisho wa safari. Ndugu zangu, msalaba sio mwisho wa safari, sio mwisho wa safari. Unajua, baada ya Petro kukataa kabisa ile habari ya mateso, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe au chukue msalaba wake kila siku na anifuate. Angalia vizuri hapa, Yesu hasemi kama unataka kunifuata nitahakikisha kwamba hupati matatizo. Yesu hasemi hivyo, wala hasemi ukiniamini tu kila kitu kwenye maisha yako kitakwenda kama ulivyopanga. Yesu hasemi hivyo. Naomba tuelewane hapa, hasemi hivyo. Yesu anasema chukua msalaba wako alafu unifuate. Sio unifuate siku mbili, sio unifuate wiki moja, sio unifuate kwa mwaka mmoja, unifuate kila siku. Sasa ninaomba nieleweke hapa, ninaomba nieleweke hapa. Ni vizuri kuelewa hivi. Yesu hatuambii tutafute mateso. Naomba tuelewane hapo. Yesu hatuambii tutafute mateso. Kuna mateso ambayo yanapaswa kupingwa, lazima tuyapinge. Kuna hali ambazo zinapaswa kubadilishwa. Kuna msaada ambao tunapaswa kuutafuta, hiyo ni kawaida. Lakini pia kuna misalaba ambayo inakuja katika maisha yetu bila sisi kuichagua. Kwa mwingine ni ugonjwa, huchagui kuumwa bwana, huchagui kuugua. Kwa mwingine ni matatizo ya kifamilia. Hakuna mtu ambaye anataka ndoa yake iumbe, hamna mtu ambaye anataka familia yake ianguke. Hakuna mtu mwenye akili timamu anafunga ndoa akiwa kajiandaa kufanya divorce. Hakuna huyo mtu. Kwa mwingine ni malezi yamekuwa magumu, ndio msalaba. Kuna mwingine watoto wamebadilika pamoja na kujitahidi kwako kote, lakini watoto hawashikiki kabisa. Kwa mwingine ni upweke, kwa mwingine ni kufiwa na mpendwa wake au na wapendwa wake. Kwa mwingine msalaba wake, kuna mwingine msalaba wake hauonekani kwa nje. Huenda hata kwa nje anacheka vizuri, ila moyoni kwa kweli kuna kitu kizito sana ambacho ni yeye na Mungu tu ndio wanakijua. Kuna kitu moyoni mwako ni kizito. Kwa nje tunakuona unacheka, una furaha, lakini moyoni mwako unajua kuna jiwe zito ambalo ni wewe na Mungu tu ndio unalijua. Sasa ndugu zangu, mara nyingi sana kwenye nyakati kama hizo, sala yetu ya kwanza inakuwaga, Bwana niondolee hili.
Na hakuna ubaya kusali sala kama hiyo, ni vizuri kabisa, kwa sababu hata Yesu pale Getsemane aliomba kikombe kipite pembeni. Lakini ninachotaka uone hapa ni kwamba wakati mwingine Mungu huwa haondoi msalaba mara moja. Wakati mwingine Mungu huwa haondoi huo msalaba mara moja, badala yake anakupa nguvu za kuendelea kutembea nao kila siku. Wakati mwingine Mungu haondoi huo msalaba uliobeba, badala yake anakupa mabega makubwa ili uweze kuubeba vizuri. Sasa tatizo la Petro lilikuja wapi? Lilikuja Yesu aliposema atateseka. Lilikuja Yesu aliposema atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Sasa tatizo la Petro ni kwamba aliposikia mateso tu, aliposikia ile kwamba nitateswa, Petro alisimama hapo hapo, alisimamia hapo hapo, hakuendelea kufika mpaka kwenye ufufuko, alisimamia kwenye mateso. Na sisi wakati mwingine, ndugu zangu, tunafanya hivyo hivyo. Tatizo linapotokea, tunaona tatizo tu, tunasimamia hapo hapo. Mlango unapofungwa, tunaona mlango uliofungwa tu, tunasimamia hapo hapo. Mtu tunayempenda anapoondoka, tunachokiona ni pengo tu basi na mateso tu, hatuoni kingine. Tunapopitia Ijumaa Kuu ya maisha yetu, tunafikiri hapo ndio mwisho wa stori. Lakini injili ya leo inatukumbusha, ndugu zangu, msalaba sio mwisho wa safari. Baada ya Ijumaa Kuu, kumbuka kuna Pasaka. Usiishie Ijumaa Kuu tu. Kumbuka kuna Pasaka mbele, kuna kufufuka mbele. Baada ya kaburi kuna ufufuko, kumbuka hiyo. Baada ya giza bado Mungu analeta mwanga. Ndio maana kwenye vijilia ya Pasaka, ndugu zangu, tunaanza na liturujia ya mwanga. Mwanga ule haimaanishi kwamba kila tatizo litakwisha kwa namna tunavyotaka sisi. Hapana, kwenye maisha haiko hivyo, hapana. Lakini ina maana kwamba hakuna msalaba ambao tunaubeba pamoja na Kristo ambao hauna maana mbele za Mungu. Ngoja nirudie hiyo. Hakuna msalaba wowote ambao tunaubeba pamoja na Kristo ambao hauna maana mbele za Mungu. Kwa hiyo pengine leo huwezi ukabadilisha msalaba ulionao. Inawezekana huwezi kubadilisha. Inawezekana umeshindwa, huwezi kubadilisha msalaba ulionao. Lakini mimi ninakushauri jambo moja tu, lifanye hilo, kwamba usibebe peke yako. Ni kweli huwezi kubadilisha. Ni kweli huwezi kubadilisha hiyo ndoa. Ni kweli huwezi kubadilisha huyo mke, ni mke wako tayari. Ni kweli huwezi kubadilisha huyo mume, ni mume wako tayari. Ni kweli huwezi kubadilisha. Ni kweli huwezi kukimbia familia na ukoo wako, ndio wewe tayari uko hapo. Lakini usibebe peke yako. Mwambie Yesu, Bwana, kama haujauondoa leo, basi nipe nguvu ya kuubeba, nipe imani ya kutembea nao, na pale ninapochoka nikumbushe kwamba msalaba sio mwisho wa safari yangu. Kwa sababu Yesu, ndugu zangu, Yesu aliyesema kwamba chukua msalaba wako, ndiye huyo huyo aliyesema nifuate. Ndio huyo huyo. Maana yake hauko peke yako, yuko mbele yako. Amesema chukua msalaba wako unifuate. Means yuko mbele yako, hayuko nyuma yako. Na kama Yesu yuko mbele yako, hata njia ikipitia Golgota, wewe nenda, kwa sababu Golgota sio mwisho, kuna ufufuko. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko mbele. Kwa hiyo wewe mfuate. Akipita Golgota, nenda naye. Akipita Kalvari, nenda naye. Akipita kaburini, nenda naye. Kwa nini? Kwa sababu unajua kuna ufufuko, kuna ufufuko unakuja. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Yesu hatuiti tumpende tu. Yesu anatuita tumfuate pia. Yesu anatuita tubebe msalaba pamoja naye. Tumfuate Yesu bila kushusha misalaba yetu. Tumfuate Yesu bila kuipunguza hiyo misalaba. Tumfuate Yesu kila wakati, wakati wa furaha, wakati wa machozi, tumfuate yeye. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba njia inaweza kuwa ngumu sana, lakini kama Yesu yuko mbele yetu, kumbuka hatutembei peke yetu, hawezi akatuacha. Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza ndio umeanza kutazama video hizi au mafundisho haya, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakuomba sana, Kama unaweza kusubscribe, ni namna pia ya kutia moyo, eh? Ni namna pia ya kuniruhusu niendelee kukufundisha zaidi, kwa sababu ninapotuma mafundisho haya utayapata moja kwa moja kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, kwenye chombo chako hicho. Lakini pia ninaomba favor moja, unisaidie kutuma huu ujumbe kwa watu wengi iwezekanavyo. Hebu watumie watu kama 20, 30, rafiki zako watumie, kwa sababu ndugu zangu, ninaamini ujumbe huu unaweza kuwa baraka ukamnyanyua mtu ambaye amefika mahali amechoka, amekata tamaa kabisa, anafikiri Yesu yuko amemwacha, amebaki peke yake. Hapana, anatambua kwamba Yesu yuko mbele yake na akimfuata atafufuka. Hebu mtie moyo, hebu muhubirie kwa namna hiyo, kwa kutuma, kushare huu ujumbe kwa watu wengine. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza na watakia Dominika njema yenye baraka na mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo.